Mswahili.
Mswahili ni kukaribisha Uswahilini kupitia luninga yako. Karibu kwenye kipindi chako pendwa cha Mswahili, tuyatazame maisha yetu ya Uswahilini. Walishanena kuwa panga hata liwe kali vipi haliwezi kukata kiu, lakini kupitia Wasafi TV tunakata kiu yako ya burudani kwa kukupatia kile unachokitaka. Haya, mengi mazuri yalifanyika na leo hii nayaleta kwako moja kwa moja kwenye luninga yako kupitia kipindi chako pendwa Mswahili. Tunaamini katika watu na tunaishi katika watu.
Mambo yetu ni yale yale. Tupo Uswahilini wapi? Hao ni watoto wa mjini vile vile. Raha ya Uswahili ndio hii. Tupo live. Tupo live kama unavyotuona, sio baya. Hawana baya watoto Uswahilini. Shughuli pambe ndio hii. Sio shida zetu. Hakuna chizi shughuli, unaambiwa fuata ufuatwe. Tupo live namna hii na Wasafi kama unavyoona. Hii ni keki imeletwa, wamemletea udugu wao. Mbele kata sale ni nani anamletea nini? Lakini leo tunaambiwa watoto wa mjini Mbagala kwa Mbiku wameleta keki. Wamemletea nani? Shughuli ni ya nini? Pale ulipo utapata kujua.
Mama mwanangu, oh mama mwanangu wae. Mama mwanangu wae. Ukiweza pinda mgongo. Ah, ukiweza pinda mgongo. Oh, ukiweza pinda mgongo. Oh mama mwanangu wae. Oh mama mwanangu wae. Mama mwanangu wae. Mama mwanangu wae. Ukiweza pinda mgongo.
Hiko ni Kigoma cha Uswahilini. Uswahili ndio zetu sisi. Huu ndio Uswahili wa pambe. Shughuli pambe ndio hii na Uswahili ndio huu. Unataka nini? Vijora ni vijora, michezo ni michezo. Tunatamba na shughuli pambe kwa raha zetu. Njoo uone, njoo utambe. Tupo live, sio shida zetu. Namna hii. Mtoto wa Mswahilini haogopi kucheza. Tunacheza na tunavimba na vijora.
Mswahili.
La présidente Mama Samia.
Mswahili.
Shughuli pambe kama unavyojua, pambe inakuwa na mambo mengi. Huku tuna ngoma zetu, tuna raha zetu nyingi sana kama nilivyokuambia, tuna vyakula vyetu, tuna mavazi yetu, tuna ngoma zetu. Ngoma hizi zina majina yake.
Na kila ngoma ina radha yake. Leo tupo na ngoma ya nani katika shughuli hii ya leo? Moja kwa moja naomba kwanza niongee na mkurugenzi wa kundi ambaye atatutambulisha majina yake, tutaenda kumtambua na vile vile kujua hii ngoma yake inaitwaje, walikutana vipi na historia kidogo tu, yani tupate kujua. Karibu.
Kwa jina naitwa Ali au ukipenda unapenda kuniita Mdudu Bendi. Katika bendi yangu hii. Bendi yangu hii tumekutana na vijana wangu kwamba nimeamua kwamba mimi kama mimi niwakuze vipaji kwamba za vijana. Si unajua bwana, tumeona vijana kwamba ajira mtaani hakuna. Si unajua mazingira, matukio ajabu kiba. Kwa mimi kama mimi nikaamua nichukue bendi ili niwanyanyue vijana wenzangu. Umeona bwana? Hii bendi inaitwa Mdudu Bendi. Mdudu Bendi kama Mdudu Bendi iliunganika katika bendi yangu. Yani kwamba napenda sana kwamba tushiriki kwamba na wengine wanaotaka kujifunza kupitia sisi. Kwa sababu kazi zipo na kazi zipo kibao na mazingira kama kupitia hivi sisi tunafanya kazi na tunafanikiwa, watoto wanasoma, kwamba tuchukulie ngoma kwamba ni kazi. Yaani hii ngoma ni kazi. Sio kwamba mazingira mengine, hii ni kazi kama kazi nyingine, kwamba sisi nasomesha watoto na wanakula, wanaishi na nalipa kodi za watu. Umeona? Katika mazingira haya. Labda mengine ni mwachie mwenyekiti mdogo wangu aongee hapo, dogo Chota.
Sawa. Moja kwa moja labda tutaka kujua. Tunataka kujua kwa faida ya watu wote. Tujue kitu kimoja. Labda kwa nini Mdudu Bendi?
Kwa nini Mdudu Bendi? Kwamba bendi yetu tunaita Mdudu. Yaani kwamba mdudu hapendwi. Sawa mama, kutokana na mdudu kama unavyomwona nge. Kutokana na mdudu muda wote anakung'ata. Ndio maana bendi yetu sisi tunaita Mdudu.
Kwa nini watu wa Arusha?
Sio watu wa Arusha, sio watu hapa hapa Dar es Salaam. Na kila mtu unavyoona hapo, kila mtu ana kabila lake. Lakini kwamba wote tumejenga jumuiya hii. Na ndio maana leo umetukuta hapa katika shughuli ya dada yetu.
Hadi Mbagala kuna mdudu, sio Arusha tu. Tuna mdudu pia vile vile. Hii ni shughuli pambe. Lakini ili tujue zaidi kama tunavyosema, labda mlijiunga lini na katika kujiunga kwenu
Swali lako zuri sana ulioniuliza dada yangu. Sisi bendi yetu mpaka sasa hivi ina miaka kama 10. Unavyotuona hapa kwa kila siku ndo sisi sisi. Labda itokee emergency kwa siku mtu hajaonekana, lakini kwamba wote ndo sisi sisi. Sema mpiga ngoma yetu mkubwa ndio huyu. Hatunaga shombovu dada yangu. Kwa hiyo hata wewe kama una mkole, una birthday ya mwanao, una uwezo wa kutualika na mwenyewe ukafurahi. Wewe mwenyewe umeona hapo.
ngoma yenu inaitwaje? Labda jina la ngoma yenu inaitwaje?
Naitwa Mdudu Bendi.
Mdudu, yani asili yake jina la ngoma, kuna tarumbeta, kuna nini sijui vanga, sijui kuna nini. Hii ngoma inaitwaje?
Hii ngoma inatembea ni cha Mlugwai mixer Mkinda. Kwamba sina napiga cha Uruguay, napiga Mkinda, napiga Benibati. Mdudu Bendi kwamba Mdudu Bendi kwamba labda nipende kuambia ni watazamaji na wananchi wengine. Hii bendi imekamilika kwa kila kitu. Inapiga tarumbeta, inapiga benibati, inapiga cha Uruguay, inapiga Mkinda. Yaani kwamba kama kutakuwa na mambo ya mkole nini, si ninafanya kwamba bendi hii imejitoshelesha. Tuna shekaz, tuna waimbaji katika bendi yetu, tuna wapambaji, tumekamilika. Ni Mdudu Bendi kama Mdudu Bendi imekamilika.
Mtu anawataka Mdudu Bendi kwenye shughuli yake, anawapataje?
Anatupata kwa kupitia namba 06 85 78 60 35 mwisho. 06 78 60 35 mwisho. Ndo namba ya Mdudu Bendi.
Kama tulivyosema, pambe, shughuli ndio hii na mambo yanaendelea kuwa uswahilini. Huku ndio uswahilini kwetu. Hizi ndio ngoma zetu za Mswahili. Ukisikia Mswahili ana raha yake ndio hii. Katika pambe, shughuli pambe na Uswahili ndio raha zetu. Tunatamba na ngoma zetu, tunavimba na ngoma zetu. Kama ulivyosikia, ukiwataka Mdudu Band utawatafuta kupitia namba zao hizo. Usiogope kucheza na Mdudu Band, hawang'ati bali wanakuburudisha. Nasema hivi, Uswahili ndo zetu, tunavimba na Uswahili, mavazi yetu, vyakula vyetu. Sisi ni Waswahili, tupo kindaki ndaki, vyakula vyetu vya Kiswahili. Basi tuendelee kwa raha zetu, tuendelee kuburudika na Waswahili wenzetu. Mdudu Bendi ukiwataka watafute kupitia namba yao, tuendelee kuburudika namna hiyo.
Unasema kweli. Unasema kweli, useme kwenu.
Mswahili.
Tujue kidogo majina ya hizo ngoma. Hiyo ya kwanza inaitwaje?
Hii ya kwanza inaitwa jembe. Hii ya kwanza inaitwa jembe. Hii ni jembe. Hii ni boi. Hii ni boi, hii ni sondo, hizi ni ngezi, nganga. Hii chapuo. Ile kule chapuo. Ya, kuna ndogo na kubwa, namba 2 ile, namba ndogo ile kule, namba 2 ile kule, namba 1 yu.
Tuna bati hilo hapo hilo na tuna nyanga.
Kwa ukichanganya kinakuwa kitu kizaa. Hebu tunataka utuchanganyie kidogo, tuone raha ya Mswahili na ngoma zake. Tuchanganyie kidogo tupate ule Uswahili unaokamilika.
Kupenda kizicho changu mama o.
Moyo wangu mama o, we kupenda kisicho changu mama o.
Nalaumu moyo wangu mama e, kupenda kizicho changu mama e.
Moyo wangu mama we kupenda kisicho changu mama we.
Oh,
Nalia moyo wangu mama we, kupenda kisicho changu mama we.
moyo wangu mama o, wo wo lilele o mama o.
Nalia na moyo wangu mama we, kupenda kisicho changu mama we.
Oh, moyo wangu mama o, wo wo lilele mama e. Oh, moyo wangu mama o, wo wo lilele mama e.
Nalia na moyo wangu mama we kupenda kisicho changu mama we.
Mama o, ulige changu mama o.
Kupenda kisicho changu mama we.
Na moyo wangu mama we, kupenda kisicho changu mama we. Kupenda kisicho changu mama we.
Nalia na moyo wangu mama we kupenda kisicho changu mama o.
Na moyo wangu mama we, kupenda kisicho changu mama we.
Nalia na moyo wangu mama we, kupenda kisicho changu mama we.
Oh, nalia na moyo wangu mama o, kupenda kijicho changu mama o. Nalia na moyo wangu mama o, wo wo lilele mama o.
Nalia na moyo wangu mama o, we kupenda kisicho changu mama we. Nalia na moyo wangu mama o, we kupenda kisicho changu mama o.
Mama we, kupenda kisicho changu mama we.
Nalia na moyo wangu mama o, we kupenda kisicho changu mama o.
Moyo wangu mama we, kupenda kisicho changu mama we.
Nalia na moyo wangu mama we, kupenda kisicho changu mama we.
Moyo wangu mama we, kupenda kisicho changu mama we.
Nalia na moyo wangu mama we, kupenda kisicho changu mama we.
Na moyo wangu mama we.
Bodo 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 bodo. Bodo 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 bodo. Ndo nini haujui wema wangu, ndo nini haujui utu wangu.
Sando lele haojoe wema wangu.
Sando lele amoyo wema wangu.
Ndo nini haujui wema wangu, ndo nini haujui utu wangu.
Lele wasema vibaya, kwa lele amutaje wema wangu.
Ndo nini haujui wema wangu, ndo nini haujui wema wangu.
Sando lele unasema vibaya. Sando lele hauthamini wema wangu.
Lo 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 lo.
Sando lele hauthamini wema wangu.
Lo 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 lo. Lo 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 lo.
Ando mimi ulisema wema wangu, ando mimi
Mabango.
Nini hujui wema wangu?
Ni wema wangu.
Huu ni Uswahili. Ngoma zetu zimetaradadi, maneno yetu yametaradadi, mamjimbo kama zote. Unaachaje kuangalia Uswahili? Unaachaje kuusogelea Uswahili? Uswahili mtamu, Uswahili ni mzuri sana. Hizi nyimbo ulijifunza lini?
Ya, hizi nyimbo si uaga, yani kwamba tunajifunza tu kwamba inapotokea kama vibe naangalia kwamba tushaka na watu, tunacheza na watu kwamba kutokana hii ndo kazi yetu, talent. Tunajua kwamba hawa watu wanapenda design gani, hawa watu wapo style gani. Tukishaona kama mazingira hapa, kumbe hapa kuna umbea umbea au kuna maneno maneno, kwa nini kimekuja Kigoma au kwa nini kakodi Kigoma kaleta hapa? Ndo tunapiga nyimbo kama hizo. Tumekuja kutembea mama o, hatujakuja kufuata umbea mama o. Kwa hiyo inakuwa ni kawaida kwamba Uswahilini unajua kabisa mwanamke mtoto wa kike kama wa kike bila umbea haipendezi na haiishi. Kwa hiyo sisi tumwambia kabisa kwamba tumekuja kutembea mama o, hatujafuata umbea. Umeona? Na tulivyokuja tulikupiga ile nyimbo na ulaumu moyo wangu mama kupenda kisicho changu, kwamba hiyo ni ipo kwamba inanikuta sio wewe, sio wewe hata mimi. Na ulaumu moyo wangu kupenda kisicho changu kwamba nilimpenda mtu alafu yule mtu nilompenda sio sahihi kwangu. Umeona?
Mswahili mwenzangu, pambe kama unavyoisikia, shughuli kama unavyoielewa. Anakuambia tumekuja kutembea, hatujaufuata umbea. Tunaendelea kwa raha zetu, tuna ngoma, tuna vyakula, tunatamba na shughuli ya Mswahili.
Mswahili.
Jeuli, ukisikia jeuli sio jeuli, kaa pale mtukane mwenzio. Si mnanielewa? Ujeuri fanya mambo kama haya. Kaita timu Wasafi leo ndani ya nyumba. Wewe uogopi? Jamani, jamani, Wasafi ndo hawa hapa. MC Fire leo nipo ndani ya Wasafi, lakini nimekurupuka leo sijatia kope. Si mnanielewa? Nimetoka msibani. Nikasema hapana, leo ngoja nije kwenye shughuli ya udugu wangu, nije kutimbwilika bibi, nije kutoa jasho. Si unanielewa udugu wangu?
Kuelewa.
Ehe, kama unanielewa basi pata raha za MC Fire kutoka pande za Nzasa kwa Wambili, na kupa raha bila kuchoka bibi. Wewe uogopi? Karibuni sana. Tunacheza sasa. Timu kubaki.
Mswahili.
Uswahili ndio zetu. Hapa tupo na nani? Yeye amekujaje kujaje? Naomba tumtambue vizuri. Hebu kwanza tutambulishe majina yako. Wewe ni nani na kwenye shughuli hapa unahusika kama nani?
Naitwa Zai, Zai Mzuli wananiita. Nimekuja kwa udugu wangu. Mimi sio mchoyo wa fadhila, nimekuja kwa udugu wangu Sada Mama Balesa OG.
Umekuja vipi labda kwa Sada? Umekuja tu au kuna vitu umekuja navyo?
Siwezi kuja tu, Sada mwenyewe anajua nilikuwa na shughuli ya familia wiki moja mbele. Leo nakuja kwa Sada na mzigo nimemletea, hata kama kidogo, najua atapokea.
Umemletea nini labda?
Mzigo nimemletea pesa.
Umemletea pesa. Na nini kingine?
Nimemletea pesa, nimemletea sabuni na kijola shoga yangu.
Wanasema punda afe,
Punde afe mzigo ufike.
hakuna mbambamba.
Hakuna mbambamba, hakuna chizi shughuli. Kata, kata kijola changu, ni kata kijola chako.
Sisi Uswahili ndio zetu. Wewe sasa anakwambia amekuja kwa udugu wake, lakini hajaja hivi. Hii Kigoma amekuja nacho wewe?
Kigoma ameleta shoga yangu.
Shoga yako yuko wapi?
Shoga yangu hapa mambo yashakuwa mengi, hata simuoni yuko wapi.
Ndio, lakini naye amekuja tu kwa udugu wake.
Amekuja Sada anajua kutoa, na ndio maana watu wamefanya hivi, na hapa bado hatujamaliza.
Yaani tunaendelea kama unavyoona watu wapo pambe. Moja kwa moja hebu tuongee na dada hapa. Na unamjuaje Sada?
Namjua vizuri udugu wangu, hana ubabaifu, akikupa unampa, ukipewa unarudisha kama kawaida. Uswazi ndio kwetu, habari ya mjini kama unavyoiona. Wanawake pambe tumependeza. Hala shughuli pambe.
Nakuulizaje? Kijora hiki umenunua bei gani?
Kijora nimenunua 15,000.
Kijora umenunua
15,000.
bei alikuwa anauza mwenye sale.
Ndio.
Huku ndio uswahilini kwetu.
Kama kawaida.
Wewe unanunua kijora 6,000, sisi tunanunua bei gani?
15,000, hatuna ubabaifu.
Sio shida zetu Huko.
kabisa. Hivyo hivyo.
Sio shida zetu. Lakini mimi nataka nijue kitu kimoja. Sada kama Sada, wewe alishawahi kukupa mzigo?
Ndio kanipa.
Kwa leo umekuja winja winja?
Hapana. Sijajaliwa. Ila nimekuja udugu wangu anione.
Wanakwambia sio lazima uwe nacho, hata utu. Wewe umekosa mtunzo, hata shughulini huendi. Hiyo inapendeza. Watoto wa Uswahilini hawaishi hivyo. Kama mwenzako alikupa, umekosa, vaa sare, nenda shughulini. Ndio la shughuli. Hii ndio la shughuli. Nataka uniambie Sada unamjuaje?
Kama dada yangu.
Kama dada yako. Na kijola umenunua bei gani?
Kijola 20,000 picha linaanza.
Kijola
20,000 elfu hiki nimenunua cha mdogo wake, elfu chake 20,000 na kuna kitambaa 20,000.
Lakini
kitambaa kwa ajili ya Kigoma kwanza iko.
Alafu una kijola
20. Alafu kuna kitambaa cha 20,000.
Lakini wengine kijola hiki wananunua bei gani? 6,000.
Hiki 7,000.
Lakini wamekinunua bei gani?
10,000. Kuna cha 20,000, baada ya hiki kuna cha 20,000, alafu kuna kitambaa 20,000.
Unaambiwa hakuna chizi shughuli, fata ufatwe. Kata uzi wangu ni kata uzi wako. Kijola kanunua 20,000. Wewe unaonaje hapo? Hizo sio shida zetu, tumevuka. Hebu naomba tuone kichambo, tuchambie kidogo wale wenye kerokero wanakukela.
Yaani si kele zetu bibi wewe, nikwambie ukweli tu. Maana huku watu wanajifanya wao wanajua sana. Alafu wenyewe ndo tunajua kuliko wao bibi wewe. Wakijifanyia mambo yao meusi kama ubao wa kuchora, sisi mambo yetu meusi kama korosho ya kuchoma, sio ubao wa shule. Wao mambo yao meusi kama ubao wa shule, sisi yetu meusi kama ubao au korosho ya kuchoma bibi wewe. Nifuate nikufuate, habari ndio hiyo.
Asante.
Uzi wangu nikate uzi wako.
Asante. Tunaomba Asante.
chizi shughuli.
Tunaomba uendelee na pambe ya shughuli wakati tunaongea na dada mwingine. Hebu tukujue kwa majina yako vizuri kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Raha Saidi, mkazi wa Mbagala Mbande Kiponza.
Mkazi wa Mbagala
Mbande Kiponza.
Mbagala Mbande Kiponza mpaka hapa kwa Wambili. Nini hasa kilichokuleta kwa Raza?
Kichonileta hapa hakuna chizi shughuli mjini. Fuata ufuatwe. Tia neno usutwe. Kata sare yako nikate sare yangu. Kata chako nikate uzi wangu. Na mwanamke shughuli na la shuru shughulike. Hakuna mbambamba mjini hapa. Kama mbambamba tunakuweka pembeni.
Tuambie, Sada unamjuaje juaje?
Huyu nimemjua kwa udugu wangu kwa sababu hana mbambamba, hana baya, na mdogo wangu ndio nimemleta hapa, anarudisha mzigo. Punda afe mzigo ufike. Na punda kashakufa mzigo ushafika.
Mmekujiana nini labda?
Hatuna cha kuja nacho, zidi ya sisi wenyewe tu tumejikonki. Hamna mchezo pesa shikamoo makelele.
Tunaelewa Uswahili ndio huo. Shima pesa shikamoo makelele. Hii ndio shughuli pambe. Hebu tunaomba tuchambie kidogo wenye kero wala kukela, wachambe kidogo.
Leo pambe, kazi kwenu wa pambe. Mimi ndo Mama Amina, mkazi wa Mbagala Kiponza, na wasuuza wale vijuso wenye mijino kama migauncho. Mimi ndo yule yule mnaoniona. Eti yo analinga kitu gani nacholingia? Eti yo anatamba, nitambe nini? Hakuna cha kutamba cha kulinga, kikubwa mno. Mzigo ukipewa urudishe. Punda afe mzigo ufike.
Asante mtazamaji, tuendelee kuona keki inaingizwa.
Umeletwa keki katika shughuli ya mtoto siku ya leo. Hii ndio shughuli pambe. Uswahili kama unaoona. Keki umeiona kwa raha kabisa. Tuone keki. Wanaendelea kutamba na keki yao.
Nimemletea mwanangu Vestishas.
Mwanao ndugu wako, mwanao wa ukweli jamani, naomba nijue. Mwanao ndugu wako, mwanao wa ukweli.
Mwanangu ndugu wangu ndo kwangu.
Safi kabisa. Kuonyesha kwamba mama huna leo kubwa, mama huna njuguyugu, mama huna leo mbaya, wala mama huna leo za mitungi. Uongo jamani? Ameleta keki kwa ndugu wake, anakwambia namletea mwanangu. Mama pokea keki kwa niaba ya mtoto, tuanze kukata keki, tupeleke maokoto, tupeleke mitunzo. Wewe wale waliokuwa wanakaa wanasema mimi nitakufa huko leba, nikienda nitapata kisu, wameshindwa sasa.
Wale waliosema nikienda leba nitapata kisu wameshindwa na nimerudi.
Wamezodoka wajazodoka? Mtoto anaye na anatamba naye. Uongo uongo? We kama umekwenda leba piga kelele. Pole yako wewe unaemeza vidonge bibi. Pole yako wewe uliyemeza vidonge bibi, mitunzo utasikia kwa wenzio. Kila mwezi ukifika wewe uko chooni inahusu. Kila mwezi ukifika wewe uko period inahusu. Hata kumeza vidonge, hata kuchoma sindano za bibi, mtoto wa kike kuzaa. Uongo uongo? Raha ya mtoto wa mjini uitwe mama bibi. Uongo uongo? Piga kelele kwa mama wote. Na kama unamiliki mtoto wako na unamsomesha mwenyewe, piga kelele. Na kama mwanao anaenda shuleni havai ndara, anavaa viatu vya ukweli kabisa, piga kelele. Wewe kama umtegemei baba katika kusomesha na kulipa pango ya nyumba, piga kelele. Na kama kweli unamiliki bwana wa mtu alafu anakupa mapesa, sio wewe ndio unaenda dukani kumnunulia mapochopocho, piga kelele. Asante sana, inapendeza jamani kwa raha zetu.
Ama hakika hupaswi kudharau miguu ya kuku, kwani ndiyo inayobeba mboga. Na sasa tunatamani kupitia Mswahili kuyafikia, kuyajua na kuyafahamu maisha ya Uswahilini kwako. Unaweza kuwasiliana na producer wa Mswahili kama una shughuli yako ambayo unahitaji Waswahili wenzako tuwepo. Je, una shughuli ya kibeseni, unatoa mwali ama kutunza? Au unataka tu Waswahili wenzako wafahamu maisha ya mtaani kwako huko uliko? Wasiliana na producer wa Mswahili kupitia namba 0658996473.
Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki Isaac Kilale, mimi ni Heavyweight Jackson Msabaha, na kusihi endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata ndani ya Wasafi TV. Mswahili na kukumbusha kuwa anayelala na mgonjwa ndiye anayejua auguliavyo.
Mswahili.